Mr. Speaker, sasa tumeona Duale ametolewa kwa msitu, ameletwa kwa health. Duale ile ndawa anaweza kuwa anaelewa ni ile ya kuchemshia ngamia, analeta kwa dawa za watu aje.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mr. Speaker, I have heard my brother Professor ameongea kizungu kingi, but in politics there is no formula, there is no English. Mr. Speaker,
Order, order.
Mr. Speaker, I want to go back to Kahariri na NSIS boss, and I want to say it clearly that Kahariri has no power to declare any slogan in this country unconstitutional. The President of the Republic of Kenya was elected by the Kenyan people, not armed forces. And when the president come down to the ground, he talked to the Kenyan people directly and asked Kenyan people to vote for him. Now even by then, there were hiyo mnaita slogan. Mr. Speaker, the only body can declare any slogan unconstitutional, it's our judiciary, not Kahariri or NSIS. You want to bring this country like Uganda, where people are being prosecuted to the court of army. It's a democratic country. Mr. Speaker, yale yaliyoongewa na Kahariri ni ndugu yangu ametoka mlimani mahali nimetoka. Ni kama alikuwa ameangalia akaona vile mambo inaenda haiendi mzuri, na yule ambaye alikuwa anaelezwa ni His Excellency the President, not Kenyan people. Because Kahariri hakumwambia vijana wawe adopted. Kahariri hakumwambia auze airport yetu kwa ndani. Kahariri hakusema na hakumuadvise auze Kenya Power and Lighting, shirika ambao ni la Wakenya kwa ndani, ikiitwa Ketraco. Mr. Speaker, Kahariri na NHIS hawakumwambia ahamishe watu kutoka kwa NHIF awapeleke kwa SHA ambayo haifanyi kazi. Mr. Speaker, tuache kustuliwa na viongozi walioko ndani ya nchi. Wakenya wamefed up na hii serikali. Mr. Speaker, mahali maneno ilianza kuendea Ruto sege munenge ni wakati ameondoa ndugu yangu Rigathi GACHAGWA. Hapo ndio mvua ilianza kumnyeshea. Mr. Speaker, William Ruto amekuwa na Uhuru for 10 years. Lakini Uhuru hakujaribu kumgusa. Yeye ameingia miaka miwili anaondoa GACHAGWA ambaye amemletea kura milioni 4.5. Half of the vote ambao zilipigwa.
Point of information.
Mr. Speaker, okay.
Thank you, Mr. Speaker. Nimesikia mbunge ameongea kuhusu watu kuhamishwa kutoka kwa NHIF mpaka SHA. I think wale leo wamemwona Duale ameaddress the nation. Duale amesema leo is a Honorable Duale, the new cabinet secretary for health, amesema leo clearly kwamba the reason why he has been transferred from the Ministry of Environment to Health is like a bulldozer, because they were in a cabinet meeting, And they have already discussed it, and His Excellency is the one who told him that he will switch him from environment to health. So he said he has entered the Ministry of Health as a bulldozer. That is the term he used today. And he said that SHA, the reason why SHA is not working is because of cartel. And he also said within a span of 3 months, when SHA will be working, all these clinics you will be seeing in your estates will all be closed down. Thank you, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, and I want to say this, 4.5 million Kenyan, they had an account in NHIF.
4 point.
4.5 million Kenyan, wale ambao walikuwa na account katika NHIF. Mr. Speaker, katika hao Wakenya wote, kila Mkenya alikuwa na pesa katika ile akaunti yake ya NHIF. Kweli urongo wa bunge? Wakati Ruto ametransfer watu kutoka kwa NHIF, hii pesa yetu ilipotelea wapi? That's a question.
Mr.
Mr.
Speaker, Mr.
Speaker,
Speaker on the floor, a question from the chair. Can you actually tell Kenyans if you are paying NHIF, kama ulikuwa unakatwa pesa za NHIF na usigonjeke kwa mwaka mmoja, ulikuwa unawekewa hizo pesa kwa account?
That's a question. Mr. Speaker, not even that. To make the matter worse is that the ordinary Kenyan was paying 500 shillings every month. But sir, if you pay a little amount, not less than 2,000.
How much do you pay?
Mr. Speaker, and I want to answer that. I have an experience. I am a doctor by professional. Mr. Speaker, I want to say this. Yes. Mr. Speaker, I want to say this.
Are you a doctor by profession?
If you want to know what they do investigation, then you get the information. But not now. Mr. Speaker, let me go back to
The topic.
the topic. Mr. Speaker, we know na tunajua serikali ambayo ilifanya kazi mzuri ndani ya hii nchi kutoka tupate uhuru ni serikali ya Emilio Mwai Kibaki. Mr. Speaker, Emilio Mwai Kibaki alipatia ministers docket ambazo mtu amesomea. Wakati huo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa minister wa roads. Kiraitu Murungi alikuwa minister wa energy. David Mwiraria alikuwa finance minister, ndiye aliyokuwa aliinua uchumi wa hii nchi. Profesa Anyang' Nyong'o akapewa planning, na hiyo ndio kitu alikuwa amesomea. Na Mr. Speaker, Kibaki alikaa State House.
Point of information.
Mr. Speaker,
Kiraitu was the Minister of Constitution.
no, Constitution was Martha Karua. Mr. Speaker, if you don't remember.
Me, I've told you the first term of Emilio Kibaki, Kiraitu was the Minister of Constitution.
Mr. Speaker, and that's why uliona Kibaki alimuhamisha tu mara moja kwa akaleta Martha Karua, because Martha Karua, she is a constitutional lawyer. Are you getting my point? So, wakati huo serikali ilifanya kazi. Kibaki alikaa State House mpaka Wakenya wakaanza kuuliza huyu mzee kwani amefariki, ni mgonjwa, lakini kazi inaendelea ground.
Summarize, summarize, summarize.
Mr. Speaker, sasa tumeona Duale ametolewa kwa msitu, ameletwa kwa health. Duale ile ndawa anaweza kuwa anaelewa ni ile ya kuchemshia ngamia, analeta kwa dawa za wakulima. Aje? Mr. Speaker, nataka kumalizia nikisema namna hii ya kwamba kama kuna serikali Inaondoka 2027. Sababu ya Wakenya ni ya William Ruto, na tunamuondoa. Na ndugu yangu, kila mtu auze ng'ombe yake hapa. Profesa ameuza former Chief Justice, na mimi nauza Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na iko ngoma tunaimba na hiyo. Profesa, uchukue hiyo upeleke, you take it to the bank. Wesa kwegwa mwaka undu kekalanga kekwetwa nendalili cha maundu kula sito syokamba syakebele cha utailu cha usume tunenga e Kalonzo.
Thank you very much.